Shughuli ya kuajiri makurutu wa polisi imeanza rasmi leo hii katika vituo mbalimbali vya kaunti ndogo kote nchini, huku idadi ndogo ya vijana wakijitokeza kusajiliwa ikilinganishwa na miaka ya awali katika kaunti ya Marsabit. Zoezi hilo limefanyika katika maeneo tofauti katika kaunti ya Marsabit, yakiwa ni pamoja na Laisamis, Loyangalani, Marsabit Central, Dukana, Sololo, Torbi, Maikona, Moyale na Nodor. Akizungumza na waandishi wa habari baada ya kukamilika kwa zoezi la kusajili makurutu hao katika eneo bunge la Saku, afisa mkuu wa kusimamia shughuli hiyo Kipkemeu Kulei amesema kuwa idadi ndogo ya vijana waliojitokeza imechangiwa na changamoto kadhaa kama vile baadhi ya vijana kukosa kutimiza masharti hitajika.
Kwa leo niliona kama idadi ilikuwa ndogo sana, sijui kama hali ya weather ndio ilichangia kuto hao walikuwa wanataka kuandikwa kwa hii kikosi wawe wengi, wamekuja wachache. Maybe hii weather ilichangia wakuja wachache. Vile vile so tulikuwa na watu kama kwa jumla kama watu 60, 70 hapo wenye waliweza kuhudhuria.
Jumla ya vijana 70 walijitokeza kushiriki zoezi hilo, huku eneo bunge la Saku likitengewa nafasi 5 pekee. Vijana wawili kati yao wakisajiliwa kwenye kitengo cha GSU, wengine wawili kwenye kitengo cha ulinzi na msichana mmoja akiteuliwa kujiunga na kitengo cha AP. Hata hivyo, Kipkemeu ameeleza kusikitishwa na idadi ndogo ya nafasi iliyotengewa eneo bunge la Saku licha ya idadi kubwa ya watu wa makabila tofauti kuishi hapa mjini.
Ile changamoto tuko nayo tu ni vile hiyo nafasi naona kama tupatiwa nafasi chache ukilinganisha na ile idadi ya makabila ambayo yako katika hii Saku constituency, because actually recruitment inakuwa based on the constituency, na hii ya Marsabit Central iko kwa Saku constituency. So tulipatiwa nafasi 5, na ukiangalia idadi ya wananchi ambao ile makabila yanaishi katika hii constituency ni makabila 14.
Serikali inawaajiri makurutu wa polisi wa kawaida wapatao 4700 na makurutu 3000 wa kadeti. Shughuli iliyoanza leo hii ni ya kuajiri makurutu wa kawaida, ili hali wale watakaojiunga na kadetu wametakiwa kutuma maombi yao kupitia mtandao ambako watapigiwa simu ili kuhojiwa.
Masomo ya degree hawa kuna cadet, kuna nafikiri katika hiyo tangazo ambayo kikosi cha polisi kilitangaza, National Police Service walitangaza, walikuwa wamepeana provision ya macadet officers, na hawa walikuwa na apply hao moja kwa moja kwa katika headquarters ya polisi. So compilation itafanyika huko Nairobi, and then wataitwa waende interview at a scheduled date. Kuna siku yao wataitwa, kuna siku yao watapangiwa tarehe yao ya kwenda kufanya interview ambao wako ni graduate.
Jilodida nikiripotia Shajara ya Redio Jangwani kutoka eneo bunge la Saku, kaunti ya Marsabit.